DAWASA sasa hivi hamna kisingizio. Tunayo maji mengi sana Ruvu, yapo. Tofauti na kipindi kile tulivyokuwa tunasema sijui mabadiliko ya tabia nchi sijui nini, maji mtoni yapo, umeme upo. Tusitese watu. Toe huduma, watu wapate huduma ya maji. Sio kutoa huduma ya maji, naomba unisikie. Ni marufuku DAWASA kutoa maji, na si DAWASA na mamlaka zote za maji nchini. Unatoa maji saa 8 ya usiku, afanye nini mwananchi? Ni marufuku maji kutoa huduma saa 8 ya usiku, hapana. Katibu mkuu upo, waambie kabisa wazi kabisa, huduma itolewe muda ambao mwananchi anaweza kupata ile huduma bila ya usumbufu wa aina yoyote. Mmeona mmepata hitilafu, si udhaifu, si udhaifu kusema mtambo wa Ruvu juu ama mtambo wa Ruvu chini tumepata changamoto wananchi, lakini tunatumia masaa kadhaa kurekebisha mpaka muda fulani watu watapata huduma. Na kweli ikifika huo muda watu wapate huduma. Unakata maji siku nzima hauna taarifa, wananchi wakueleweje? Huko ni kutengeneza manunguniko ambayo hayana ulazima. Ni wasihi sana kitengo cha mawasiliano tutoe taarifa. Tunaona eneo fulani tuna hitilafu, toeni taarifa, hapa tumepatwa na hitilafu. Huyo binadamu naye pamoja na uzima, lakini naye si anapata ugonjwa, itakuwa sembuse pampu ambazo zimeumbwa na binadamu mwenyewe. Niwaombe sana, kupata hitilafu kwenye mitambo si tatizo, lakini ni vema tukawashirikisha na tukawahabarisha wananchi waweze kujua ili waweze kujipanga. Kama kesho mnafanya maboresho ama matengenezo eneo fulani, mtayarishe mwananchi, eneo lako kesho tutakosa maji, kwa hiyo jitahidi kuhifadhi maji, utakuwa umemsaidia. Kwa hiyo kipindi kile ambacho wewe unaboresha huduma yako, yeye maji yanayo na mambo yanakwenda vizuri sana. Unakuta wakati mwingine unatumiwa clip, unaangalia unakuta maji tu yanamwagika mpaka inawekwa dimbwi kama la ufugaji wa samaki. Taarifa imetolewa, hakuna mtu ambaye anakwenda kutatua changamoto ile. Lakini wewe waziri ukiituma, hata kama ilikuwa saa 6 usiku, watu wataenda usiku huo huo saa 6. Sasa mbona mwananchi aliituma hii taarifa na mbona haijachukuliwa hatua? Nataka niwaambie DAWASA, nataka niwaambie watendaji wetu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mkikaa mkifuatilia kazi ambazo mmefanya kwa wananchi na mkienda kwa wananchi, watawapa feedback kwamba hapa mmefanya, tuna mafanikio haya, lakini tuna changamoto 1 2 3. Mimi tumepita hapa, tumeingia, watu wenye maji wanakuambia tu tuna maji, wala huna haja ya kumwambia hapa sisi tuna asilimia ngapi. Hata kwambia tu uzuri wa maji, sehemu penye maji watakwambia tuna maji, na sehemu hakuna maji watakwambia hatuna maji. Twendeni tukafanye kazi, twendeni tukatatue changamoto za wananchi, tusizoee shida za wananchi. Kwamba mwananchi wa eneo fulani akisema hana maji, wewe unasema tu bwana sawa tu, wale hawanaga maji. Hapana, uvae uhusika. Kama mimi ningekuwa sina huduma hii ya maji, hali ingekuwaje? Yawezekana una uwezo wa kununua maji lita kwa 1000, kwa 2000, lakini yupo mtu ambaye hana huo uwezo. Na ndio maana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji hasa juu ya miradi ya maji, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Unakuta mwananchi ameomba kuunganishiwa maji, amelipa kabisa kwa utaratibu ambao unahitajika, miezi 3, miezi 4, 5, 6, haunganishiwi maji. Ukiuliza anakwambia hatuna dira za maji, sio bra bra maneno. Hapana. Huko nyuma Sisi tulipokuwa wadogo zamani, nakumbuka watu wanakuja na makoti ya bluu, anakuja anakwambia, he, mwezi uliopita ulikuwa hivi na sasa unatumia hivi, unaona mwenyewe. Na mimi niwaombe sana wananchi, kama unaweza kusoma saa ya mkononi, unashindwaje kujifunza kusoma mita? Na niwaelekeze, mwaelimishe wananchi kusoma mita zao. Unaweza ukawa na msoma mita, yeye anaweza asifike tu katika eneo, hala asifike, anasema huyu mama mnene mnene huyu atakuwa anatumia 200,000 huyu. Haiwezekani. Wasoma mita, mnapokwenda kusoma mita, washirikisheni wananchi. Nashukuru sasa hivi tumeweza kutumia teknolojia kwamba kabla hatujaenda kusoma mita au labda mwananchi hajalipia, anapata message fulani bin fulani, tumesoma mita kipindi hicho unatakiwa ulipe kiasi fulani, thibitisha, anaweza kujua. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maji, ametuelekeza lazima Wizara ya Maji ibadilike, itumie teknolojia iendane na mazingira ya sasa. Tunaona wenzetu wa TANESCO wanatumia mita za luku. Ni muda mwafaka Wizara ya Maji kutumia mita za luku za maji. Unapokuwa na mita ya luku ya maji, mwananchi mwenyewe ana hiari tu kwamba anaweka maji yangu 5,000, kwani akishaisha hiyo 5,000 kuna nongwa? Wewe unataka kununua maji, huna hela, unamwambia tu kijana wako, mwanangu, hebu nunulie maji, anakununulia maji 10,000, unafurahia tu. Kazi kubwa na nzuri zilizofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kunduchi na wana Dar es Salaam, huo ndio uelekeo na maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na tumekwisha yaanza. Wala hauna haja ya msoma mita tena kwenda kumsumbua mtu mwenyewe. Mama amelala na baba ampetipeti gongo gongo no. Hapana, tunaenda kidijitali. Mama Samia oye! Sasa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, hii kazi tunaiweza, tutaisimamia kuhakikisha tunaondoa manunguniko ambayo hayana ulazima, hasa kwa wateja ambao tunawahudumia. Na nikuombe na nikutake pia mkurugenzi, kwa maana ya CEO na management ya DAWASA, kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa iwe shirikishi. Jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho, kama sio kesho, kesho kutwa, lakini mkwamo upo pale pale. Leo mmesema hapa, mmekuja mmepata nafasi ya kuhudumia watu wengi zaidi. Kwa sababu nini? Mmewafikia. Msipowafikia DAWASA, maana yake nini? Hapa katikati ndipo wanapoibuka vishoka. Mwananchi anatakiwa kuunganishiwa maji kwa gharama nafuu, kishoka anaingia kati tu. Nakwambia wewe bwana, mimi ukilipa hii kesho tu tutakuunganishia maji. Badala ya kusaidiwa unaibiwa. Niwaombe sana, twendeni tukatimize wajibu wetu. Kampeni hii iwe shirikishi. Tuna viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa, tuwashirikishe. Tuna waheshimiwa madiwani, tuna waheshimiwa wabunge, katika kila ngazi tunao viongozi. Lakini kwa wale ambao mameneja katika kila kanda, msiseme tu mtaa kwa mtaa. Umepita na kibajaji chako unasema mtaa fulani tushapita. Umesikiliza changamoto zao, umetatua changamoto zao. Usiseme mtaa kwa mtaa, lazima mje kama hivi mpate time. Mwambie mwenyekiti wa mtaa, DAWASA kesho inakufikia, tunaomba ipigwe mbiu ya mbiu ipigwe katika eneo husika. Wananchi watakuja. Sisi DAWASA kesho tupo mtaa fulani, tupo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, na wewe una changamoto yako, Tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Na niombe hapa mboreshe. Tunaposema DAWASA mtaa kwa mtaa, alafu andika chini njoo tukuhudumie.
Mame sasa Mheshimiwa Waziri akiwa anawapungia, lakini amesema sasa ziara kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa imezinduliwa rasmi. DAWASA wataendelea na kampeni hii, na kama alivyosema kampeni hii ni ya nchi nzima. Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana, tukupongeze sana, na tayari sisi kama wananchi tumeweza kuipokea kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa, na tunaomba viongozi wa DAWASA ambao mtaendelea na kampeni hii, basi twendeni tukawasikilize wananchi na kwenda kutatua changamoto zao. Asanteni sana wananchi kwa kuweza kushiriki pamoja na Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima katika uzinduzi wa kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.